Kasome katika kitabu cha Isaya. Turudi kwenye kitabu cha Isaya sura ya 57 kuanzia mstari wa 14. Naye akasema, tutieni, tutieni, itengenezeni njia, kiondoeni kila kikwazacho katika njia ya watu wangu. Mbele pana nini pale? Pana nukta. Amen. Kwa hiyo ni ujumbe uliokamilika, na ujumbe huu unataka kikwazo kiondolewe. Mungu anataka kikwazo kiondolewe. Nataka nikupe picha halisi kabisa. Amen. Mwana wa Mungu, usipokuwa na picha huwezi mwabudu Mungu. Usipokuwa na picha huwezi tembea rohoni. Usipokuwa na picha huwezi kumuona Mungu katika uhalisia. Anasema hivi, tutieni, tutieni, kiondoeni kikwazo mbele za watu wangu. Kikwazo. Nataka nikuonyeshe athari za kutokuwa na maisha binafsi ya toba, lakini bado ukawa unakimbia kwenye maombi na maombezi. Lakini nataka nikuonyeshe power inavyoweza kumwathiri mtu halafu akajikuta kama amepona, kumbe hajapona. Ukija kwangu mimi kuna karama na vipawa ambavyo Mungu amenipa kwa ajili yako. Sawa sawa. Nikikuwekea mikono pap, kuna nguvu ambayo huwa inakuja kwako pasipo na maswali na inakutendea muujiza. Lakini ule huwa nasema kila siku, sio uponyaji wa kudumu. Sio uponyaji wa kudumu. Kwa sababu ile nguvu, ile power inakuwa kama ambush. Unajua ambush? Ambush ni kwamba uvamizi wa nguvu za Mungu unakuja, unapiga, unamsambaratisha, unamsambaratisha huyu. Mapepo yanaondoka pasipokuwa na maswali kwa nini yanaondoka. Na wakati mwingine yana haki ya kukaa hapo, lakini inabidi yaondoke kwa sababu yamefanyiwa kitu kinaitwa ambush ya kiroho. Power. Na hii ipo. Hii ipo. Muda mwingine huwa anakaa hapo usiku naondoka. Yaani nasema hivi, natamani nikutane na mtu. Huyo mtu nitakaye kutana naye, watu wa kwanza nitakao kutana nao. Yaani unaona kuna power ambayo inatakiwa ikutoke. Sasa mtu ambaye tutapambana naye kwenye huduma, iwe ni ibada, iwe ni chochote, atafanyiwa kitu kinaitwa ambush. Kuna mapepo mengine yataondoka, lakini hayatauliza kwa nini yanaondoka, kwa sababu ya ile power kubwa, ule moto mkubwa, yanaondoka. Yakifika sehemu yakiondoka, wewe unaweza ukanyosha mikono ukaona, ha, thank you Jesus, nimefanya nini? Nimefunguliwa. Lakini kuna kitu ambacho kinayapa uhalali yale mapepo kukurudia. Ambush ikiondoka, yanarudi kirahisi sana na kuendelea kutesa tena. Sio kama tunaelewana? Yanakurudia vizuri na kuendelea kufanya nini? Kukutesa. Ndio pale unarudi na ushuhuda kwamba uliponiombea nilipokea uponyaji, baada ya siku 3 imerudi ile ile. Nini maana yake? Ilifanyika ambush. Sasa anasema hivi, nataka nikuonyeshe uponyaji wa kudumu unakuwaje. Anasema hivi, viondoeni vikwazo mbele ya watu wangu. Unanielewa vizuri? Uponyaji wa kudumu ni ule ambao kikwazo kimeondolewa mbele yako. Haleluya. Kikwazo kimefanya nini? Faida ya kikwazo kuondoka mbele yako ni kwa hivi. Kikwazo ndio kinachoharibu, kinachohifadhi magonjwa. Kikwazo ndio kinachohifadhi umaskini. Vikwazo ndio vinavyohifadhi kila kitu. Kikwazo kikiondoka, na zile roho chafu na zenyewe zinafanya nini? Zinaondoka. Huyu mtu sasa anakuwa amepokea uponyaji, mapepo yameondoka kwake kwa sababu, sio kwa ambush, kwa sababu. Na ndio maana ukuta mapepo anasema, sasa Hatuna ujanja, wacha tuondoke. Tunafungasha vilago vyetu, tunaondoka. Nini maana yake? Kuna vitu vimefanyika katika hiyo deliverance, hiyo ufunguzi wa huyo mtu, ambao hilo tukio limeondoa kikwazo ambacho kimefanyika kuwa hifadhi ya nguvu za giza ndani yako. Kikwazo kilichofanyika kuwa uharibifu, na mapepo yanapata nafasi ya uharibifu. Haleluya. Haleluya. Pale HVC Mbutu, pale mbele pale, palikuwa na manyigu kila siku pale. Ninahubiri, anakuja, yanazunguka, yanaenda huko nahubiri. Lakini mbele yangu pana kiota cha nyigu. Kiota cha nyigu si mnakijua? Mahali ambapo nyigu wanafanya nini? Wanakaa. Nataka kuwaondoa wale nyigu. Swali dogo tu, nifanyaje? Unaondoa nini? Unaondoa kiota, sawa? Okay. Lakini kuna mazingira ambayo nyigu hawakai. Mziki unavolia pum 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 pum, wanashindwa kufanya nini? Kwa na utulivu, wanaondoka. Wanahangaika hangaika, wanahangaika hangaika, wanashindwa kukaa kwenye kiota chako. Wanaondoka, wanazunguka. Mziki ukiisha, nyigu wanafanya nini? Wanarudi. Hawa nyigu hawatakuja kuondoka mpaka siku tutakapoondoa nini? Kiota. Dhambi yako unayoitubia vizuri, ile dhambi yako ndio inayoleta shida. Unapoitubia unaondoa kile kiota ambacho ndani yake kuna mateso yako. Sasa nataka nikupe picha kibiblia, picha. Tumesoma mpaka hapa, nasema viondolewe vikwazo kwa watu wake. Na mimi nakutafsiria kwamba moja ya vikwazo vinaweza vikawa vingi. Moja ya vikwazo ni dhambi ambayo hujaitubia, ni kikwazo. Haleluya. Moja ya kikwazo ni dhambi ambayo bado hujaitengenezea msimamo wa kimungu. Kwamba je, unatarajia hiyo dhambi wewe utaiacha lini? Utakapoweka matarajio kwamba nataka hiyo dhambi iwe mwisho leo, tayari unaondoa nini? Kikwazo mbele yako. Kile kikwazo kitakapoondoka mbele yako, unabaki kuwa salama. Lakini lazima kikwazo kiondolewe kwanza. Hiyo picha umeipata vizuri? Umeipata vizuri? Unaweza ukawa na vikwazo. Kwa mfano, nchi inaweza ikawa na vikwazo vya kimataifa kwenye kona ya uchumi. Kwenye kona ya uchumi. Ikifanya vibaya kwenye maeneo fulani hivi, mimi sio mtaalamu sana wa masuala haya ya siasa na nini, lakini kuna maeneo huko mkiangalia huko wataalamu mtaelewa, unakuta nchi inafanya kwa kuepuka vikwazo. Na najua hata kwenye multipartyism, vyama vingi ilikuja kama shelti kwa nchi. Kwa hiyo sio kwamba nchi zote zilizoingia kwenye vyama vingi ziliingia kwa sababu zinapenda, lakini kwa sababu ya masharti. Na ndio maana leo vyama vingi vikiondoka, nini kinachotokea? Vikwazo vinaanza kuja. Vinaweza vikawa ni vikwazo vya kiuchumi ama vikwazo mbalimbali, wenyewe wataalamu wanavijua, nisiingie sana huko kwa sababu sio mtaalamu. Lakini tunachotaka kukiongelea ni ishu ya kikwazo. Endapo kama nchi itakuwa imeleta shida fulani hivi, unakuta labda unasema imepata kikwazo labda kwenye Benki ya Dunia, Benki ya Dunia hawaleti fedha kwa sababu imepata kikwazo. Nini maana yake? Ukute kuna mambo fulani hivi ambayo ile benki ikitaka kutoa hela hayaendani na mambo yanayoendelea kwenye nchi, kwa wanawekewa nini? Kikwazo. Hasa nataka hiyo picha ya haraka haraka tuipeleke kwenye ulimwengu wa roho. Naona huko nitaenda haraka haraka, huku na struggle. Lakini kwenye ulimwengu wa roho unaona sasa ilivyo rahisi.
Kwamba kuna vitu mbingu zinataka kuachilia kwako, lakini vinakutana na vikwazo. Sawa sawa? Inakutana na nini? Na vikwazo. Na moja ya kikwazo ambacho nchi katika ulimwengu wa roho, kwa sababu sisi ni ufalme. Haleluya. Sisi ni nini? Ni ufalme. Kati ya vitu ambavyo tunaweza tukakutana navyo kifalme, tukakutana nacho kikwazo, mojawapo ni nini? Ni dhambi. Kwa hiyo vikwazo vinaweza vikawa ni vingi tu, nisiviongelee nikasema hivyo ndio vyote, lakini naongelea kile kinachotuhusu leo ambacho ni kikubwa sana kibiblia. Nitakuonyesha hapa. Ni dhambi. Kiondoeni kila kikwazacho katika njia ya watu wangu. Umefika hapo? Mstari wa 15, maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaa milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu. Anakaa mahali palipoinuka, palipo patakatifu. Tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Angalia, anaeleza sifa yake kwamba yeye ni mtakatifu, anaketi mahali pa juu. Amen. Lakini anaeleza mahali pale pa juu, anasema mimi nakaa mimi mahali palipoinuka. Anaeleza mahali pale pana sifa gani? Anasema palipo patakatifu. Sawa sawa. Kwa hiyo mahali popote penye kiti cha enzi unapoenda kuomba, picha yote Mungu atakayokupa ya mahali pa juu, usiondoke ukaiacha picha ya usafi na utakatifu unaopatikana mahali pale. Mahali pale ni patakatifu mno. Mahali pa juu palipoinuka ambapo Mungu huketi, sifa yake kubwa mahali pale ni patakatifu. Amen. Unaona Biblia inasemaje? Yesu ameketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho, ameketishwa. Ukisoma Biblia inasema katika ulimwengu wa roho, na hapa tunaona anasema hivi, katika ulimwengu wa roho tumeketishwa naye. Anasema ninaketi mahali patakatifu na watu gani? Waliotubu. Labda niweke hivi, unapotubu unapata nafasi katika kiti cha enzi. Unanielewa vizuri? Kwa sababu ameeleza kwamba yeye Mungu anaketi na nani? Na aliyefanya nini? Na aliyetubu. Halafu akasema hivi, ili kuinua mioyo yao wanyenyekevu ambao wametubu. Unapata kujua kwamba kumbe Mungu huketi na watu waliotubu. Kwa unapoingia kwenye toba halisi, sifa ya kwanza unaketishwa, unapewa nafasi, unapata position katika ulimwengu wa roho. Ukipata nafasi katika ulimwengu wa roho, unaketi pamoja na Baba. Kwa hiyo tukio tulilokuwa tukilifanya sasa hivi, nataka ulipatie picha kwamba umepata nafasi ya kuketi, nafasi. Nafasi. Umepata nafasi. Na lazima uelewe faida ya nafasi ni ipi. Kwa sababu unapoketi pamoja na Baba, faida yake ni kwamba unapoongea, unaongea kutokea kwenye kiti cha enzi ulipoketishwa na Baba. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo lazima ujue unapoomba unaombea wapi. Unaombea wapi? Sijaongelea location kwamba unaombea chumbani ama unaombea sebuleni ama unaombea wapi. Unaombea kwenye nafasi ipi? Na ndio maana mara zote kabla hatujaingia kwenye maombi huwa tunajitakasa. Ili nini? Ili tuende tukaongelee pale penye kile kiti. Twende tukaongelee pale. Kama unataka afya ukaiongelee ukiwa pale. Kama unataka amani ukaiongelee ukiwa pale. Kama unataka familia njema, ukaiongelee ukiwa pale. Kwa hiyo hii inakupa picha halisi, ni Mungu mwenyewe anaeleza kwamba yeye anaondoa vikwazo kwa watu wake, halafu anawaita, anaketi nao, kwa sababu yeye ni Mungu aketie mahali pa juu palipoinuka, mahali patakatifu sana, huketi na waliotubu. Nini maana yake? Wale waliotubu tayari wameshakuwa na wenyewe wana sifa ya utakatifu, na ndio maana wameketi mahali ambapo Baba ameketi. Kwa hiyo tuko hapa katika ulimwengu wa mwili, lakini katika ulimwengu wa roho kuna viti vyetu tunavyoketishwa. Kwa hiyo unaweza ukapata picha halisi ya kwamba ukitenda dhambi unapoteza nini. Yaani utaelewa tu. Ukitenda dhambi unapoteza nini? Unaambiwa pisha, ondoka. Kwa sababu kama ukijitakasa unaenda unapata nafasi ya kuketi. Ukitenda dhambi inamaanisha unaondolewa kwenye nafasi. Ndipo utakapopata jibu, wapendwa. Ukiwa kwenye dhambi maombi yanakuwa mazito. Swala sio uzito wa maombi, unaombea ukiwa wapi? Kuna mtu ananielewa? Swala sio uzito, unaombea ukiwa wapi? Kwa sababu ukijitakasa unaenda kuketishwa naye pale. Ukiomba unaomba kutokea pale. Yaani unaomba mkate ukiwa ndani ya bakery. Sawa sawa. Bakery mnaelewa maana yake? Ehe, mahali wanapotengenezea mikate. Sawa sawa. Unaomba nyama ukiwa uko jikoni. Upatikanaji wake ni rahisi kuliko ukiomba nyama ukiwa shambani. Upatikanaji wake sio rahisi, na ndio maana unapotubu unaketishwa kama mtakatifu pamoja na yeye aliye mtakatifu. Na ndio maana ukisoma maandiko, agizo Mungu alilokuwa akimpa Musa juu ya wana wa Israeli, anaambia hivi, nataka kukaa katikati yao, lakini waambie wajitakase, wawe watakatifu. Akasema nanyi mtakuwa watakatifu kwa maana mimi Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo kuna namna ambapo unaweza kuwa unamlilia Bwana kwa maandiko kabisa na kanuni zote, unayaitia majina ya Bwana na unaeleza kwa maandiko na sababu, lakini unaongelea ukiwa wapi? Huwezi ukaalikwa mahali. Mimi nakumbuka hata tulivyokuwa kijijini kule, kati ya changamoto kubwa kwetu kule Njombe ni baridi. Unacheza, ikifika muda fulani jioni hali ya hewa inaanza kubadilika na unajikuta umeshakuwa mchafu, yamebakia macho tu ndio yanaonekana namna hii. Halafu unaambiwa hivi, haingii mtu ndani ambaye hajaoga, na haulali ukiwa haujaoga. Huo ndio mtihani mkubwa sana kwa sisi wa kule kwetu kwenye baridi. Achana huku pwani unaoga maji ya baridi ya moto, hata usiku maji yanatoka ya moto, na wakati huna hata hita, yameshachemshwa kwenye mabomba humo njiani. Kule maji unajiuliza hivi niko kwenye barafu, niko wapi? Lakini itabidi uoge kwa sababu ndani. Lazima uwe msafi ili uweze kuingia wapi? Ndani. Na ndio maana kwa sisi wa kule, ili kuepuka na ghadhabu zote za baridi, mida kama hii ndio tunaoga. Kama unajiamini ya kwamba hutarudi kucheza tena ukachafuka. Sawa sawa. Ukiona umecheza umechoka, unaenda unaoga kabisa. Alafu unakaa umejipaka mafuta yako, unang'aa, unameremeta namna hii kama andazi, umekaa umejiegesha, unasubiria, hutaki kuguswa kwa sababu ukichafuka huingii mpaka uoge. Na muda mwingine sasa unapenda kucheza, unashtuka masharti yale ya kuingia ndani, jua limefanya nini? Limezama. Ndipo hapo unapoanza kuona mtihani, lakini hakuna namna, utaoga. Na shughuli ya kuoga sio nyepesi, kwa sababu maji ni ya moto, lakini nje ni kwa baridi. Huwezi hata vua koti, lakini inabidi uingie kuoga, uingie ndani. Ni lazima upambane mpaka uoge, na kama hutaki shida, oga mchana, jilinde, usichafuke. Ndivyo Bwana anavyotuita.
Anataka tujisafishe ili apate kukaa pamoja na sisi. Mchafu huingii. Huingii mchafu. Kasome maandiko, hamna mahali Mungu alikaa na wachafu. Hauingii. Nini maana yake? Bila toba utabaki unaomba, lakini unaombea mbali sana. Lakini ukiwa kwenye toba unaombea kutoka kwenye source, unatoka kwenye vyanzo, unaombea maombi yako kutoka kwenye vyanzo vya kuinuliwa kwako. Yaani mahali penye mafuta ya kuinuliwa, na wewe ndio unaombea huko pale pale. Yaani unayaogelea mafuta ya kuinuliwa huku unaomba kuinuliwa. Unayaogelea mafuta ya afya huku unaomba afya. Anasema yeye anaketi na watu waliojitakasa. Anasema hivi, mstari wa 16, kwa kuwa sitashindana na watu siku zote, wala sitakuwa na hasira siku zote, maana roho ingezimia mbele zangu na hizo nafsi nilizozifanya. Kwa sababu ya uovu wa kutamani kwake naliona hasira nikampiga, nalificha uso wangu nikaona ghadhabu, naye akaendelea kwa ukaidi kuifuata njia ya moyo wake mwenyewe. Angalia hapo. Tunapoishia hapo, tunaona kumbe mapigo mengi. Anasema alikataa kujitakasa. Amen. Alivyokataa kujitakasa, kilichofuatia ni nini? Manini? Mapigo. Mapigo. Amen. Amen. Unapoona umetenda dhambi, lazima uelewe dhana ya adui ni nini. Unajiuliza kwa nini shetani anatushawishi tutende dhambi? Ushawishi wake mwingi ni kutaka kiti tu, mahali tulipoketishwa katika ulimwengu wa roho. Usije ukadhani ya kwamba ukitenda dhambi shetani anafaidika sana. Tumeona kwamba watu tumewaombea hapa, shetani anasema kwamba dhambi sisi tunavyozitenda kwake yeye ni sadaka. Kwake ni sadaka. Kwa hiyo wakawa wanamsemesha, nadhani hata juzi tulikuwa tukiomba hapa juu ya familia, wale waliokuwa ndani kule walielewa. Mapepo yakawa anasema kwamba tumemtumikisha kwenye dhambi kwa sababu anavozini, kile kipindi anazini kwetu sisi huku ni sadaka kwa miungu yetu. Kwa hiyo kama tukiruhusu aolewe, inamaanisha atakuwa hazini tena, kwa sababu atakuwa anakutana na mume wake. Kwa hiyo inamaanisha sadaka zitastop. Sadaka zitafanya nini? Zitastop. Kwa imetupasa tuendelee kumshikilia asiolewe, ili aendelee kuzini, asije akaketishwa kwenye kiti. Huyu kila wakati kutaka kumwombea aketishwe kwa toba, mapepo yanapambana. Mapepo yanapambana. Ukikaa ukimuuliza historia yake na mienendo yake, utakuta historia yake yote anapambana na ishu ya dhambi. Unajiuliza, unaposhinda dhambi ni nini kinatokea? Unaposhindwa dhambi ni nini kinatokea? Angalia kibiblia kwa haraka nikwambie. Ukisoma kitabu cha Mathayo ile sura ya 4, ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4, utakutana na taarifa ambazo tumezizoea sana kuzisoma mara zote za Yesu alipopelekwa nyikani ili ajaribiwe. Akashawishiwa atende dhambi. Aliposhinda, mbingu zikaja kumhudumia. Biblia inasema malaika wakaja kufanya nini? Wakamhudumia. Nini maana yake? Nataka leo uelewe vizuri sana. Maana yake ni hivi: umegoma kutolewa kwenye kiti. Umeelewa maana yake? Kwa nini mbingu zikaja zikamhudumia? Kwa sababu amefanya nini? Amegoma kutolewa kwenye nini? Kwenye kiti.
Na ndio maana mara zote dhambi itakapokuja mbele yako, halafu ile dhambi ukaishinda, unaanzaga kuona hali fulani ya uwepo wa Mungu sio ya kawaida. Hata wakati wa maombi unajishangaa tu kama kuna dhambi fulani, iwe ya uongo, ya uzinzi, ya chochote kile, dhambi wayo yote umeishinda, unaanza kuona kuna hali fulani hivi inakuja inakuvamia, hali nzuri kweli ambayo wewe mwenyewe unajiona ni Roho wa Bwana anakuhudumia. Nini maana yake? Umegoma kutolewa kwenye kiti. Sawa sawa. Nini maana yake? Toba ni sehemu ya kwanza inayokuketisha kwenye nini? Kwenye kiti. Kazi kubwa iliyopo ni wewe kwenda kuweka nadhiri na Mungu wako juu ya kugoma kuto kutolewa kwenye hicho kiti. Amen. Shetani anapambana na kiti tu ulichokalia. Umekalishwa kwenye kiti katika ulimwengu wa roho. Ndio vita. Hamna vita nyingine. Ni kiti. Vita ni kiti ulichokalia katika ulimwengu wa roho. Ukiona kuna jambo fulani limekuja, kuna mawazo, kuna fikra, kuna tafakari zinapambana na wewe, ni kiti tu ulichoketishwa. Sasa kiti kina mambo mengi ambayo huwezi ukaelezea, kwa sababu kiti ni nafasi katika ulimwengu wa roho. Ina mambo mengi, ina favor, ina upendeleo wake wa kutosha, ina huduma. Hivi najua ukiketishwa kwenye kiti malaika wanakuhudumia eh? Uking'olewa kwenye kiti malaika na wenyewe wanafanya nini? Wanaondoka. Sawa sawa. Kwa hiyo kiti cha rehema ambacho mtu ataenda na kutubu na kuanza upya, kiti hicho kinampa nafasi ya yeye kuhudumiwa na malaika. Kuhudumiwa na nani? Kwa hiyo dhana ya dhambi na toba ukiwa nayo itakusaidia. Hii hadithi hizi za kujificha ficha, unamwangalia mwanadamu atakuona wapi, atakuona, usitende dhambi. Yaani ukielewa hivi vitu utajiuliza, hivi najificha kwa mwanadamu ili unaanza kuona kwa nini nijifiche kwa mwanadamu? Kwani mwanadamu ukijificha asipokuona ndio hicho kitu utabaki umekalia ukitenda dhambi? Utaondolewa tu. Kwa hiyo ukija kupiga mahesabu ya jumla jumla yote kwa pamoja, utakuja kuona kwamba tunaikimbia dhambi kwa ajili ya maisha yetu ya kiroho, sio kwa ajili ya wanadamu. Ndipo utakapoona hasara ya kuongea uongo. Utaona hasara. Usipojua nafasi, usipojua mambo kama haya, huwezi ona hasara. Lakini ukiyajua utaona hasara. Wale watu ambao wanaulizwa uko wapi? Niko Manzese. Na wakati uko Tandika, sababu ya kuwa Manzese haipo. Umedanganya kwa sababu gani? Haipo. Ni kwa sababu watu hawajui vitu kama hivi. Lakini ukivijua hivi utathubutu kudanganya, utathubutu. Yaani unamuongeleshea mtu uongo ili aridhike. Akisharidhika, anayeondolewa kwenye kiti nani? Ni wewe. Umeketi kwenye kiti. I say, mke wako anakuongelesha si nini na nini na nini, baba nani, mbona umechelewa kurudi, mbona umechelewa kurudi? Unaona hapa nikimwambia kwamba nilizubaa tu sehemu, sina issue, nimeangalia tu boti, meli kubwa linalovuka, ataniona mjinga. Bora nimwambia kwamba nilikuwa kwa nani? Kwa sikia, kama uliamua tu kupaki gari bwana Mushi, ushangae lile meli kubwa linavyo. Hata mimi nilishawahi paki siku moja, sawa sawa, ni sio dhambi, sawa sawa. Unaliangalia kuna mameli mengine yanashangaza Refu kweli kweli, unauliza hivi linaishia wapi? Unaanza kuliangalia, unamtafakari Mungu. Ukimaliza kumtafakari Mungu, unalisoma limeandikwa wapi? China. Unaanza kumtafakari Mchina, ukimaliza unaanza kumtafakari, unatafakari bandari, unatafakari kina cha bahari, alafu baada hapo unaondoka. Umechelewa kwa mke wako, unajiuliza nikiyaongea haya atanielewa? Sikiliza nikwambie, mwambie ulichokuwa unafanya nini, unashangaa. Sawa sawa, akikuona jamani, hivi kweli baba P, kweli umebaki unaangalia boti? Mwambie ndio hivyo, nimebaki naangalia nini? Ili ubaki kuwa na utakapomaliza kujieleza na ukaonekana wa ajabu, stori zitakapoisha na kuleta stori nyingine kwamba lile tukio limepita, malaika wanashuka na kuanza kufanya nini? Kukuhudumia. Lakini muda mwingine unasema Sitaki kukorofishana na mke wangu, wacha nimwambie nilikuwa hivi na hivi. Utaongea ya kwako, ukimaliza kuongea yale mambo, mke wako amefurahi kwamba ulichokiongea si unamjua. Ukishamaliza tu, mkihamisha story kwamba ile kesi imeisha, hapo hapo na kiti chako unafanya nini? Unaondolewa, unaambia toka toka toka, nenda nenda. Sasa hebu niambie, thamani, faida ni nini? Faida ni nini? Ni hasara tupu, si ndio? Ni hasara. Unaondolewa kwenye kiti na gharama ya kurejeshwa kwenye kiti ni mpaka uje tufanye toba halisi. Kwani kuongea ukweli ukaketishwa kwenye kiti hicho na malaika wakaendelea kuhudumia, na kuongea uongo ukaondolewa kwenye kiti, bora nini? Unaanza kuona hasara, eh? Unaanza kuziona hasara, eh? Dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Ni hasara. Haijawahi kuwa na faida. Kwa sababu kuna dili jingine ambalo limeletwa kwenye maisha yako. Lile dili linapoenda kukamilika, unajua mbingu ndio huwa zina supervise madili yote ambayo yametoka kwenye kiti cha enzi, sawa? Kwa deal linapokuja, sawa sawa. Ninaposema deal usije, kwa sababu deal kwa neno la Kiingereza sio deal kwa maana ya neno la Kiswahili. Maana neno la Kiswahili deal ni kama ulagai lagai, si ndio? Naongelea deal kwa maana ya kwamba kuna kitu ama kuna baraka, niseme kuna baraka zimekuja, sawa? Kuna vitu ambavyo vinakuja, vinaendelea. Unajua wanaosukuma vile vitu ni Mungu mwenyewe, sawa sawa? Amekuletea watu, anazidi kuleta watu kulifanikisha lile. Watu wanakuambia njoo kesho, hana haja kuja wiki ijayo. Ni Mungu amewaleta wale. Anawaleta, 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 anakusogeza hadi kwenye mahali pa kubarikiwa kwako, sawa sawa. Kipindi Mungu anakupush kwenda kwenye zile baraka, shetani anapambana kukuletea dhambi za kila aina, kukung'oa kwenye kiti. Sawa sawa. Utakapokubali kung'olewa kwenye kiti, utakapokubali kung'olewa kwenye kiti, na wale watu waliokuwa wako kipaumbele unakuta na wenyewe wanaanza kurudi nyuma. Sawa sawa. Hiyo nani yako bwana, tumeona bora tukae kama bodi tuipitie tena, ujue tayari kuna kitu kimefanya nini? Kimeondolewa. Okay, nikupe mfano huu. Kama ilishawahi kukukuta ama haikuwahi kukukuta, ipo hivi. Unaweza ukalala usiku ukaota unashiriki tendo la ndoa na mtu usiyemjua. Sawa sawa, ama unayemjua. Sawa sawa. Na kuna wengine walishadanganywa, wakiona wanaota wanashiriki tendo la ndoa na mume wake ama na mke wake, anaona ni sawa tu. Hiyo haina shida, mbona mke wangu. Sikiliza, hamjaoana rohoni, mmeoana wapi? Mwilini. Ukiona hiyo inatokea, ujue kuna picha mtu amevaa ya mke wako, lakini kuna uharibifu unafanya nini? Unaingia. Hebu niambie, kawaulize kama haijawahi kukuta, kawaulize iliyowahi kuwakuta mara baada ya kupata ule muunganiko wa ile dhambi katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ile katika ulimwengu wa roho ni dhambi kama dhambi ya kawaida. Sasa aliyepata muunganiko wa ile dhambi katika ulimwengu wa roho, uliza matokeo aliyoyaona baada ya kuamka. Alianza kuona kama alipanga interview amefeli. Kama sikio ndio majibu yalikuwa yanatoka, amefeli. Kila kitu kinafeli, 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 kinafeli. Lakini kama utaishinda hiyo dhambi, haitafanikiwa kule kwenye ndoto. Nini maana yake? Malaika hawawezi kuondoka na wataendelea kukuhudumia. Sasa mtu mwingine anasema, sasa mchungaji, hivi mimi nitashindaje hiyo dhambi na wakati inanikuta nimelala? Ile dhambi huwa inafanikiwa kama ulilala pasipo maombi. Sawa sawa. Huwa inafanikiwa kirahisi tu. Lakini kama ulilala ukaomba ukajiweka wakfu kwa Bwana kabla hujaenda kulala, haiwezi kukuta. Haiwezi kukuta. Hata ikija haitafanikiwa na inaweza isije kabisa. Isije kabisa na isisogelee hapo kabisa. Sasa endapo kama utakubali, unaondolewa kwenye ile nafasi. Sasa hebu tuishie hapo. Tuulize tu swali. Toba ni nini? Utakuja kujiona tafsiri ya toba lazima ihusishwe na nafasi. Kutokana na hichi.
Amen. Toba hauwezi kumaliza tafsiri mpaka uihusishe na nafasi katika ulimwengu wa roho, kwamba ninapotubu, toba ni upatanisho kati ya mtu na Mungu wake, ili mtu apate nafasi katika ulimwengu wa roho wa kuketishwa na Baba katika patakatifu pake. Sawa sawa. Kwa mara zote toba huwa inakuwa ni nini? Ni upatanisho kati ya nani? Ya mtu na nani? Na Mungu wake, ili apate nafasi ya kuketishwa pamoja naye patakatifu pake katika ulimwengu wa roho. Tunaendelea. Akasema hivi, mstari wa 18. Isaya 57, tuko ule mstari wa 18. Umefika hapo? Amesema hivi, nimeziona njia zake nami nitamponya. Nimeziona njia zake nami nitafanya nini? Nitamponya. Nitamuongoza pia, nitamrudishia faraja zake yeye na hao wanaomlilia, na hao wanaomlilia. Mimi nayaumba matunda ya midomo. Mimi nayaumba matunda ya nini? Ya midomo. Amani, amani kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya. Amen. Nami nitafanya nini? Nitamponya. Mstari wa 20. Bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoka tope na takataka. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Sikia nikwambie, toba tunaona maandiko yanasema huponya. Unaona Mungu anaeleza habari za toba, anaeleza habari za uponyaji, kwamba unapoingia kwenye toba unaruhusu uponyaji. Sawa sawa? Sawa sawa. Lakini pia tunapoomba toba, Biblia inasema yeye Mungu hufanya uponyaji, lakini huleta amani. Amani. Amen. Analeta nini? Amani. Unapopata amani. Jana nilikuwa namuuliza mtoto wangu, nikamwambia, unadhani dunia inahitaji nini? Akasema, baba, nadhani dunia inahitaji amani. Akasema, umejibu vizuri. Umejibu vizuri. Nikamuuliza, nilishawahi kufundisha hii? Akasema, sikumbuki, lakini ninajua. Na kama ninajua lazima nitakuwa nilisikia kwako. Nikamwambia hivi, umejibu sawa sawa. Dunia inahitaji amani. Dunia inahitaji nini? Amani. Na ndio maana Yesu ni mfalme wa amani. Mahali nyeti kuliko mahali popote katika dunia hii ni amani. Ni amani. Na ndio maana vitu vyote vinavyokuja huwa vinakuja kupiga amani. Ukiangalia magonjwa yanakujaga, cha kwanza anapiga nini? Amani. Unaweza kuwa na magonjwa ambayo hayana hata maumivu, lakini kukosa amani ni maumivu makubwa kuliko hata magonjwa. Tuko sawa? Sasa tunaona Mungu pale ameiongelea, usije ukaona kwa nini amani imerudiwa mara mbili. Amani, amani. Maana yake nini? Anajaribu kueleza uzito wa uhitaji wa amani kwa watu wake. Uzito wa uhitaji wa amani kwa watu wake. Sawa sawa. Nitakupa mfano. Kuna nyakati yamkini ulishawahitaji hela. Sawa sawa. Mahangaiko yake hayakuwa sawa na siku ambayo ulikuwa unaitaka amani. Tuko Sawa. Mwenye amani analala njaa huku anacheka. Mwenye amani anakula anachojisikia hata kidhaifu huku anacheka. Lakini wekewa chips kuku hapo, nisije nikaanza kufurukusha vilivyolala kwa wengine. Haleluya. Niseme tu wekewa chakula hapo kizuri, nisije nikawatia majaribuni. Au mtu nikishamaliza, nimemaliza somo, yeye amezishikilia chips kuku bado anaendelea kuwaza. Haleluya. Weka mahesabu kwamba kuna chakula kizuri kiko hapo, kizuri kweli kweli, halafu linakuja jambo ambalo linakuondoa kwenye amani. Niambie ni nani alishawahi kusema hivi, wacha nile, halafu hilo jambo litaendelea kulifikiria baadaye. Hata uwe na misuli mikubwa kiasi gani, unahitaji amani. Sawa sawa. Utakiacha chakula hapo, kitakaa hapo na hauwezi ukala. Hauwezi ukafanya nini? Ukala. Na ndio maana kuna watu hawajawahi funga tatu kavu kwa ajili ya Bwana. Lakini kwenye mapenzi walishawahi funga bila wao kufanya nini? Kujua. Lakini mara nyingi kwa sababu unakuwa haujijui, unaweza usijue kwamba kuna siku imepita siku mbili haujala. Lakini ukiachwa vizuri unapita siku tatu hujala. Yaani mtu aliyekuacha ni mbunifu, amekuacha kwa kukuvuruga, amekukoroga kama pipa la pombe linalotaka kuchacha, alafu akakuacha hapo. Lazima ukae siku tatu usile. Sasa usile. Lakini nikikwambia tufunge tatu kavu sasa hivi hapa, utamkuta mtu yuko kula na mendea hata sufuria za wafanyakazi ale. Kwa sababu gani? Sio rahisi kwake. Sio rahisi kwake. Lakini ukikosa amani unaweza usile siku tatu, si ndivyo? Unaweza ukaelewa ni kwa kiwango gani tunahitaji amani kuliko pesa. Amen. Angabaza mi bwana bora pesa iwepo bwana. Amani hata ikiondoka mi hela. Sikia nikwambie, hata we Mchaga unaijua hela kiasi gani. Swala la amani ni uhitaji wa kila mtu. Amen. Hata we Muhindi unayefanya biashara unahitaji hela kiwango gani? Uhitaji wa imani ni wa kila mtu. No matter ni mfanyabiashara mkubwa, amani isipokuwepo. Na ndio maana kuna nyakati watu walitamani kununua hata amani kwa pesa zao. Yupo radhi aache fedha zote achukue amani. Na bahati mbaya amani ya kweli hainunuliwi kwa pesa. Kwa hiyo unaona Mungu anaitangaza amani, anaitangaza tena amani. Halafu anaeleza kwamba yeye atampa mtu huyo amani. Angalia mambo anayoanzisha huku nyuma. Anasema hivi, kabla ya amani anasema nitampa kupona. Nitampa kufanya nini? Kupona. Kwamba atapita, anajua akiponya uchumi wako, akiponya afya ya mwili wako, akiponya mahusiano yako, akaponya mazingira yanayokuzunguka, lazima upate amani. Lazima upate nini? Amani. Sasa kama ulikuwa unatafuta amani, nataka leo nikupe siri moja. Soma hichi kitabu utanielewa vizuri. Amani inapatikana kwa toba. Amani inapatikana kwa nini? Kwa toba. Kwa jinsi ambavyo tumeona hapa, tumeangalia na kuyachunguza maandiko, amani inapatikana kwa nini? Kwa toba. Okay. Labda nikupe andiko jingine. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Hebu tusome tu kwa pamoja kwa nguvu wote ili tuchangamke. Ehe. Tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Sasa angalia hapo, angalia kuna mambo mawili hapo, matatu. Anasema hivi, tubuni mrejee. Sawa sawa. Alafu unapotubu kuna nyakati za amani, kwa sababu unapoongelea burudiko ni amani iliyopitiliza. Sawa sawa.
Ukitaka kujua maana ya burudiko ni nini? Amani ndio inaitwa nini? Ndio maana yake. Yaani hakuna burudiko bila amani. Amani ikipitiliza inakuwa nini? Burudiko. Na ndio maana sio wote wanaocheza wana burudiko. Sasa sio wote wanaocheza wanafanya nini? Kwani siku na watu wanasema basi mama cheza, cheza kwa Yesu, cheza, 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 cheza. Hivi wale wana burudiko wale? Lakini si anacheza jamani? Yeah? Anaburudika yule. Kinachofanya kucheza kwako kusiwe na burudiko ni nini? Sio kuamrishwa. Kinachomfanya kucheza kwake kusiwe burudiko ni nini? Ana amani. Amani ikizidi huambiwi cheza. Amani ikizidi unafanya nini? Unacheza mwenyewe. Mimi namkumbuka marehemu mama yangu, tulivyokuwa tukirudi kijijini, alikuwa anatupenda kweli kweli. Yaani ukisikia upendo, yule mama alikuwa na upendo. Ukikutana naye utajua kumbe hapa duniani kuna upendo. Yule mama alikuwa anatusubiria kwenye basi. Akikuona atacheza kwanza hapo hapo stand, atafurahi, atacheza, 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 ndio atakukumbatia, ndio mnaenda wapi? Nyumbani. Yaani anajaribu kuonyesha burudiko, amani, furaha kuona watoto wake. Kwa hiyo unakuta kuona kwamba amani inapozidi ndio inageuza nyakati. Inageuza nyakati. Na tukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume hapo ile sura ya 3 mstari wa 19 tuliosoma, unaeleza jinsi nyakati zinavyobadilika. Anasema hivi, maanake wale Mafarisayo wasioamini walimuuliza Petro, ukisoma hapo juu, wanasema tufanyaje? Tufanyaje? Tumesikia, lakini ndani yetu sisi hatuna amani. Ndani yetu tuna mateso. Tumesikia, tufanyaje? Akasema hivi, nyinyi mnatakiwa kubadilishiwa nyakati. Sawa sawa. Na kwa sababu mnahitaji kubadilishiwa nyakati, lazima kwanza mtubu. Akasema tubuni ili dhambi zenu zifanye nini? Zifutwe. Nini maana yake? Dhambi huwa zinaondoa amani. Na dhambi huwa zinaondoa amani iliyopitiliza inayoitwa burudiko. Kwa hiyo kuna mahusiano makubwa ya kutubu, dhambi kuondolewa, halafu kubadilishwa nyakati za mateso zije nyakati za burudiko. Ndicho kilichotokea. Akamwambia hivi, tubuni basi ninyi mrejee, dhambi zenu ziondolewe, ili nyakati zenu zibadilishwe, zije nyakati za kuburudika, ama nyakati za amani iliyopitiliza inayotokana na kuwako kwake Bwana. Nini maana yake? Ndio maana akajiita yeye ni mfalme wa amani. Akiingia kwenye maisha yako, namba moja huwa analeta amani. Na ndio maana ukiona amani imeondoka, haijaondoka amani, kaondoka Mungu. Kuna mtu mmoja anielewa? Amani imeondoka, haijaondoka amani. Aliondoka ni nani? Ni Mungu ndani yako. Jamani, wangapi amani imeondoka? Ukiona amenyosha ujue aliondoka ni nani? Ni Mungu. Kwa sababu sisi tunachokifanya sisi tunasoma maandiko kiyakinifu, halafu tuna balance maandiko kwa taarifa. Sawa sawa? Sawa sawa. Sisi tunasoma maandiko kiyakinifu, sawa sawa, halafu tuna balance maandiko kitaarifa. Yaani maana yake nini? Maandiko yote ambayo ni neno la Kristo limebeba muunganiko wa taarifa mbalimbali. Tumeanza kujadili na kuona kumbe vipo vyanzo vya amani. Sawa sawa. Na ndio maana Yesu akasema hivi, amani yangu nawapa, amani yangu chukueni, niwapavyo mimi, si kama ulimwengu uwapavyo ama ulimwengu utoavyo, kwa sababu kuna namna ambayo amani ya Kristo inapatikana kama mtu ana Kristo. Hakuna mahali ambapo kuna kanuni ta balance ya kiroho kwamba usiwe na Kristo alafu upate amani ya Kristo. Haipo. Sijui kama umeelewa. Tunaelewana vizuri jamani? Tunaelewana vizuri? Hakuna mahali ambapo kanuni ta balance. Dunia hii ina amani yake. Ebe? Dunia hii ina nini? Ina amani yake. Dunia hii ina vyanzo vyake vya amani, ambayo amani hiyo ni ya ulimwengu huu ambao wote tulishawahi pitia mkini na wala hukuona ya faida, ndio maana leo umekimbilia kwa Yesu. Moja ya vyanzo vya amani ya dunia ni nini? Ni nini? Sema kama unajua. Nani mbaya amesema pombe? Unakunywa, sema acha nipate pombe, sawa sawa. Lakini pombe zikiisha amani itaendelea. Aha. Alafu amani yake vipi ndugu yangu? Una amani huku umejikojolea na watoto wako wanakuona. Vipi? Ni amani ya maana hiyo? Una amani lakini unaongea mambo ya hovyo ya kukupotezea heshima. Una amani hapo? Haya, una amani huko ndani unajisikia amani, unapepesuka, unaanguka, umelala kwenye mtaro. Ni amani hiyo? Hamna amani hapo. Ni amani yenye fedheha, tena ni ya kitambo kidogo. Pombe zikiondoka unarejeshewa ulipoishia kabla hujaanza kunywa. Sawa sawa. Haya, amani nyingine ya dunia hii ni nini? Fedha. Kwamba mimi nikishakuwa na fedha na kuwa na amani. Kwa hiyo unatafuta fedha kwa ajili ya kupata nini? Amani. Zikiondoka, si unarudi pale pale. Ndio unamkuta mtu yuko off on, off on, kwamba leo ana hela amefurahi. Jamani, anafurahi sasa hivi, anafurahi kwa sababu ndani yake kuna shilingi ngapi? Kuna 700,000. Alafu analipa hela fulani ya kwenda, zikiondoka imebakia shilingi 500. Tayari kashanuna. Alikuwa na furaha dakika hiyo hiyo wakati hela ziko kwenye simu. Zimeondoka, amani imeondoka. Ni amani ya kudumu hiyo? Amani nyingine inatokana na nini ya dunia hii? Mkewe ama mumewe? Yaani dunia hii unasema hivi, amani yangu na furaha yangu iko kwa mke wangu ama kwa mume wangu. Potea, umepotea kabisa. Kwa sababu asipokupa furaha hauna furaha. Asipokupa furaha hauna furaha. Na mwenza wako, kumbuka, ndio chombo kirahisi cha kutumika na shetani kukuondolea furaha. Sasa kama furaha umeiwekeza kwake, utachezewa kama pia. Wangapi wanajua pia? Unajua pia? Kuna watu hawana pia. Pia, wangapi wanajua pia? Utachezewa kama pia. Kwa wale ambao hamjui pia, pia ni kidude fulani kinachongoka, tunakikata na mti tunakichonga hivi, si ndio? Si tumecheza kule kwetu. Kina mti wake na mbele umefunga kamba. Sawa sawa. Unakizungusha kile, alafu unakifanya pip, kinaanza kuzunguka, unakipiga. Kinaanza kuzunguka, piu, unakipiga. Unaweza kucheza siku nzima kile. Msimu wake kile unacheza wiki nzima. Sawa sawa. Unacheza hadi asubuhi. Sasa unazungushwa kama pia, kama amani yako umeipeleka kwa nani? Kwa mke wako. Kwa sababu atakuzungusha hivi, atakuzungusha kule, atakuzungusha huko. Lakini amani yako ukipeleka kwa Yesu, hakuna namna unaweza kuchezeshwa. Amen. Dunia hii ina amani gani nyingine? Disco. Watu wanaenda madisco. Ukiuliza chanzo cha kwenda disco ni kutafuta nini? Mimi bwana najisikia naumia na mpweke, nasikia wacha niende disco. Disco linaisha saa ngapi? Kuna disco la mchana. Hivi kwa nini disco anacheza usiku? Lazima atakuwa anayemiliki ni mkuu wa giza. Kwa nini mcheze usiku? Hivi hatuwezi tukawa tuna disco leo? Tunaweza tukawa na disco leo. Mbona hainogi disco watu mpaka waende usiku? Halafu nuru ikianza kuingia disco hata mlevi hapendi tena disco.
Appetite ya disco imefanya nini? Imeisha. Haya, disco limeisha saa 12. Haya, kuanzia saa 12 mpaka jioni amani anakupa nani? Anakuja kuona sio ya kudumu. Sio amani ya kudumu. Amani nyingine ni ya nani? Nini kitu kingine? Ulimwengu una amani gani nyingine? Akila kishiba, eh? Kuna mwingine akishakula tu anasinzia na amani hapo hapo juu. Chakula kikiisha amani hamna. Mwingine amani nyingine ya dunia hii, kutembelea vivutio. Mtu anasema au unatembea kwenda kuangalia wanyama nitapata amani. Anakaa anaangalia simba, huwezi angalia mwezi mzima. Sasa utaangalia mwishowe, muda wa kuangalia utakwambia muda wa kuangalia umefanya nini? Umeisha. Yote hiyo ni vitu vya muda. Hata kuna wengine amani yao ni kuangalia mipira na mechi ikiisha. Na ndio maana akasema hivi, amani ni kitu kinachohitajika kwa kila mtu, lakini anayekitoa amani ya kudumu ni Yesu peke yake. Amen. Ni Yesu peke yake, ambaye na yeye kanuni yake, ukiwa naye anakaa pamoja na wewe, anaachilia amani kwako. Huwezi pata amani ya Yesu kama hauna Yesu. Na ndio maana kila mtu ambaye anapitia changamoto huwa namba moja tunamkaribisha kwa nani? Kwa Yesu, kwa kumuongoza sala ya toba. Tunaambia okoka. Sikia nikwambie, una mambo mengi ya kumwambia mtu anayeokoka leo. Usimwambie tu okoka, okoka, okoka ili upone. Sikia nikwambie, mweleze sababu kwa nini ulimwambia okoke. Kwa nini usimwambie apone kabla ya kuokoka? Mwambie Yesu ndio uponyaji, Yesu ndio amani, Yesu ndio kila kitu. Ukiwa naye una full package. Kwa hiyo ili nianze kukupa kimoja kimoja, pokea full package. Ukae nayo, itakusaidia. Alafu ukimuonyesha maandiko kama haya, anaelewa. Akasema nitakupa amani, amani, amani. Akasema nakupa kupona. Haleluya. Bwana atupe kupona kwa jina la Yesu. Na yale mambo yote ambayo wewe unayatarajia kwamba Mungu ayafungue, Mungu ayafungue, leo umepata jibu. Namba moja, hakikisha unaye Yesu. Hakikisha unaye Yesu, atakusaidia. Atakupa furaha, atakupa amani. Haleluya. Haleluya. Unajua tukiwa ndani ya Yesu tunamiliki na kutawala, eh? Lakini mpaka huyo Yesu umpate, uwe naye. Amen. Unajua leo nikupe mshuhuda mmoja. Leo hapa unajua hizi speaker hizi ni kama unaona sio kama zile za asubuhi, eh? Asubuhi tulivyoanza ile saa 9 speaker zote zilikuwa nzima. Alafu kuna nyakati ukaona sauti imepungua. Pale kuna wawili wanasema mchungaji kashachoka. Ndio maana sauti yake imefanya nini? Lakini issue sio kwamba kuchoka, na wala sauti yangu sikuipunguza. Ila speaker kuna speaker ile pale imeungua Twitter na hii inaelekea Omega, zimeshalegea muda wote, zinafanya nini? Zinaungua. Jana nimeenda Kariakoo kuangalia speaker nayoitaka itakaweza kutusaidia. Nilipofika pale nikaambia sitaweza kununua kwa sasa, lakini hizi speaker nitakuja kuzinunua. Na sikutaka kuongea na huyo mtu chochote kwa sababu nilikuwa najua hawezi kunisaidia. Nimefanya naye kazi miaka mingi. Yaani hamna story kwenye biashara kwake, hamna story. Ni hela, hela na speaker. Kama unataka chochote ni hela. Sasa saizi imeungua hapa. Nikawa tunaongea hapa na watu wa vyombo na Mlelwa tuko naye hapa tunaongea ile asubuhi. Nikawa naambia hapa sasa hivi nafasi ambayo unaweza kuinunua hii speaker 850,000, naweza nikanunua moja. Naweza nikanunua moja. Alafu baada ya kuondoka nikaja kuangalia hata mazingira ya kifedha ambayo nilikuwa nataka ninunue hiyo moja, siwezi kununua nikiwa huku. Kwa jumla yake siwezi kununua hata moja. Sasa nikaingia hapo ndani nikafanya maombi. Wakati tumeenda huko, Kwenye toba. Halafu nikamnyanyulia simu yule yule. Yule yule. Nikaambia niko huku mlima, spika zimeniharibikia na ninatamani kutumia spika na sina hela. Ila kwa uhakika wake nikisema sina hela, mimi ni tajiri, nitakupa, ila kwa sasa sina. Akaambia, wewe ni mtumishi wa Mungu, ninajua huko unavyoomba unaniombea na mimi, maana mimi ni rafiki yako. Kwa hiyo njoo chukua spika. Njoo chukua spika. Akasema njoo chukua kwanza litimize kusudi, halafu utanilipa baadaye utakapoondoka hapo na kumaliza kazi yako. Kwa hiyo nikamwambia nataka spika mbili za 850,000, hivi vidogo dogo na uviona hivi, lakini vyenyewe vina nguvu. Akaniambia we njoo chukua tu, hamna shida, njoo chukua. Kwa hali ya kawaida unaweza usielewe kutokana na mtu mwenyewe naye dili naye, lakini mimi ninaelewa Yesu ameingilia kwa asilimia ngapi. Ujumla wake ni 100%. Kaingilia Yesu kwa 100%. Kwa hiyo ninavyoongea hapa sasa hivi ziko njiani zinakuja, zimetoka kuchukuliwa zinakuja. Unaweza ukaelewa ukiwa na Yesu atakupa vingapi. Kama huyu Yesu tumemwomba na spika ametupa, wewe atakupa vingapi? Unakuja kugundua kwamba shida sio kumjua Yesu, shida ni kuwa naye. Sasa kumjua ni jambo la kwanza, kuwa naye ni jambo la pili. Okay. Wote hapa tunamjua rais, si ndio? Wangapi wameshamshika mkono? Hamna. Lakini wote si tunamjua. Ukimjua unafaidika nini? Si ushamjua? Ushajua tu kwamba ni rais wako, si ndio? Hata mimi niko proud, ndio ni rais wangu. Lakini kwa mfano kwenye swala la speaker, rais atanisaidia hapa nini? Si mpaka ningekuwa naye hapo, si ndio? Lakini ningekuwa naye namna hii, bwana rais, speaker zimeungua, si ndio angeweza kunisaidia? Kwa swala sio kumjua Yesu. Kumjua Yesu ni sawa sana kumjua rais kwamba ndiye anayetuongoza. Kumjua Yesu ni sawa sana kujua kwamba alikufa msalabani kwa ajili yetu. Na wengi wanamjua hata wasiookoka, usidhani hawamjui Yesu. Aliyekuambia kwamba hata wasio wa Kristo wanamjua Yesu. Hata wa lugha wa madhehebu mengine ambayo sio ya Kikristo wanamjua Yesu, wanajua anaponya, wanajua viwete wanatembea, vilema wanatembea, vipofu wanaona, wanaelewa. Lakini inawasaidia nini kuelewa ya kwamba kule kuna Yesu anayeponya? Inawasaidia nini? Haiwasaidii kitu. Sawa sawa. Ila kuwa naye ndio ushindi. Kwa hiyo tunapoongelea kwa habari ya toba, hatuongelei wewe kuwa ndani ya Yesu. Tunaongelea wewe kuwa na Yesu kwenye maisha yako. Sawa sawa? Sawa sawa. Kuwa na Yesu ndani ya maisha yako wewe. Unaye. Toba inamleta Yesu kwenye mifumo ya maisha yako. Huwezi anza kuona ishara na ajabu. Huwezi anza kuona miujiza kama haujamuingiza Yesu kwenye mifumo. Na ili muingize Yesu kwenye mifumo, ni lazima uende kwa toba ili aigeuze mifumo unayoipitia. Mifumo na misimu ni kitu kinachogeuzwa na uwepo wa Roho Mtakatifu na uwepo wa Yesu ndani ya maisha yako. Mifumo. Ndio maana akasema tubuni mrejee ili dhambi zenu zifanye nini? Ziondolewe. Hapa akasema zije nyakati nyingine, nyakati za kuburudika kwa kuwako kwake Bwana ndani ya maisha yako. Yaani lazima awepo. Burudiko linakuja pale ambapo Atakuwepo. Amen. Atakapokuwepo ndipo litakapokuja nini? Burudiko. Ukisoma pale chini kwenye kitabu kile cha Isaya tulipokuwa tukisoma, anaeleza mtu aliye dhambini, aliye dhambini amefananishwa na nini? Kafananishwa na nini? Na nini? Na nini? Bahari ambayo ina mawimbi. Anasema haiachi kuwa na mawimbi. Amefananishwa na nini? Iliyofanya nini? Iliyochafuka. Wangapi walishawahi panda boti kwenye bahari iliyochafuka? Ulishawahi panda? Vipi hali yake? Hali yake inakuwaje? Achana tu na ile experience ya Yesu na wale wanafunzi wake bahari ilipochafuka. Wangapi alishaona imechafuka ya kwenda tu Zanzibar hapo? Kwanza ikianza tu pra, pra, pu, r, pa, r, pu, wanaletaga nini? Mifuko ya kutapikia. Na kwambia hivi, utatapika kachumbali zote ulizokula kabla hujapanda kwenye boti, na unaziona kwenye mfuko hivi. Nyakati hizo huoni aibu kwa mtu yoyote, kwa sababu mwingine anatapikia pale, mwingine anatapikia pale, mwingine anatapikia pale. Hakuna cha nani wala cha nani, wote ni mwendo wa kutapika tu. Tunatofautiana nyakati tu, kuna wengine wanaanza mapema, lakini ikichafuka vizuri, usimcheke mtu. Usimcheke mtu wala usiseme mfuko mimi sipaki, chukua. Chukua tu, kaa nao. Sawa sawa, eh? Usilete ujuaji. Chukua, fanya nini? Kaa nao. Siku moja nimepanda boti imechafuka kweli kweli. Kabinti fulani hivi kanaletewa mfuko, kakamkataa.
Mimi mifuko situmii. Mimi kwanza, mimi sio mzee, mimi kutapika. Mimi hata kutapika. Mimi hata nikiumwa mpaka nitapike. Yani hata niwe na malaria sijui ngapi, kutapika siwezi, ndio nitapikia kwenye boti. Sijui nini nini nini.
Boti ndio kwanza imeondoka, umepewa mifuko na watu. Wameshasoma hali ya hewa. Wengine tukachukua mifuko tukakaa. Kameka hapo
kanaongea. Yani mimi bwana kutapika ni kwa bia. Mimi yani.
Kwani tulifika mbali? Unaanza tukaanza kupunguza maneno.
Yani kutapika yani sio kwamba
Unaona, shughuli imefanya nini? Imeanza. Baadaye kaanza,
unaweza kunisaidia mfuko wako?
Kila mmoja aushike mfuko wake. Lakini watu wema, na kwa sababu Tanzania ni nchi ya watu wema, hawakumsema, wakamwita samahani, njoo, naomba mfuko mmoja, akapewa. Kwani dakika zilipita? Yaani ile amepita, maana kutapika pia nako kuna saikolojia. Unaweza ukavumilia mfuko ukiwa kabla. Ukishafika tu ni kama koki imefanya nini? Imefunguliwa. Na usipoutegesha vizuri unaweza ukashangaa umeenda kule mfuko huko hapa. Mambo ni mengi, lakini unaona kabisa ya kwamba huyu mtu huyu, bahari ikichafuka huwa haina urafiki. Biblia inasema ya kwamba hata inatema uchafu wake nje. Tunapita pwani, tunaona uchafu wa bahari ukitupwa nje. Kama kuna vitu bahari inarusha na hakuna furaha, hata wavuvi hawafurahii. Samaki wenyewe huwa wanashuka chini, bahari ikichafuka hawakai huku juu kwenye uchafu. Hawataki mawimbi, wanarudi huko chini. Mambo yanakuwa ni mengi ambayo hayajakaa sawa. Mtu asiyekuwa na utakatifu maisha yake ni kama bahari iliyochafuka. Sawa sawa. Amesemaje hapo? Hebu soma hapo. Tamani tusome kabisa. Amefananishwa na nini? Yaani angalia, ukiwa kwenye dhambi hakuna kutulia. Yaani unapambana, ukilipa kodi tu ada hii hapa. Sawa sawa? Sawa sawa. Ukiwa kwenye dhambi, kodi ikiisha ada hii hapa. Ada ikiisha, aliyekuwa na kudai alituliaga huyu hapa. Mpaka unajiuliza mmetumwa? Ni dhambi imewatuma. Haleluya. Na wale wanaodaiwaga wale unaweza ukashangaa ukasema hivi hawa watu mbona hawajuani, lakini ni kama wamepangwa, si ndivyo? Hawaji wote pua wakakuacha huru.
Wanakuja kwa masaa kama sindano, sawa za masaa. Anakuja huyu anakudai, baada ya muda unatulia, ile unaweka simu anapiga mwingine. Alafu baada ya muda anapiga mwingine. Halafu neno tu halo la mtu anayekudai ni maneno 200. Kwa sababu yamebeba hali ya kutokutulia. Na unaona kabisa hauna utulivu. Anasema hivi, asiye haki mwenye dhambi anafananishwa na bahari isiyopata utulivu hata siku moja. Kwa hiyo dawa yake ni nini? Kabla tujaendelea, hold up, tutaendelea. Kama unaona hakuna utulivu, anza kwanza kuomba toba. Patana na Bwana, utapata utulivu. Amen. Patana na Yesu kwanza, utapata nini? Utulivu. Nikwambie hivi, amani ya Kristo na dhambi havijawahi kaa sehemu moja. Hivi mnaelewa mahesabu? Mnaelewa mahesabu? Hapa ndani wa mama wengi zaidi, eh? Wapishi wengi. Na wababa tuliobakia asilimia nyingi, na sisi tunajipikiaga tu, hatusubiri mambo mengi. Amen. Na najua tunajua kupika. Wangapi wanaume tunajua kupika? Ni wengi, wengi. Hasa sisi ambao tumetokea vijijini, utajitegemea tu. Pambana, utakula chochote lakini utapika. Lakini tunajua wote kwa pamoja, maji na mafuta havikae sehemu. Sawa. Ni bora kimoja kikibaki. Sawa sawa. Kimoja kikibaki, basi hakiitwi tena mafuta. Yaani maji hayawezi yakakaa na mafuta yakaitwa maji. Lazima kimoja kiondoke. Hata ukitia kwenye mafuta, maji lazima yapige kelele. Aidha mafuta maji lazima yaondoke, abaki nini? Mafuta. Na maji yakizidi kwamba mafuta yameshindwa kuondoka, lazima yageuze jina, iitwe supu, lakini yasiitwe maji. Sawa sawa. Lakini maji na mafuta vikae sehemu. Dhambi na amani havijawahi patana hata siku moja kibiblia. Dhambi na amani havijawahi patana hata siku moja. Nataka nikuulize swali moja ambalo litatupa kazi ya kufanya kwa nusu saa au dakika 45. Wangapi walifanya toba afu akajikuta bado hawana amani? Kama mtu ulishakutoa namna hiyo. Umemaliza kufanya toba vizuri afu ukajikuta hauna amani. Ulishawahi fanya hivyo? Okay. Watu wengi hawaendi kwenye vina vikubwa vya toba. Ukiuliza, yamkini umefanya toba kwa ajili yako. Amen. Uovu, dhambi ulizozifanya. Lakini kuna wengi hawajafanya toba halisi kwa ajili ya familia zao. Alafu wanadhani ya kwamba basi amani itakuja tu kama haukushughulika na toba ya familia. Amen. Wengine hata ukiambiwa wafanye toba ya familia wanaona kama mnawachelewesha. Wamalize ya kwao kwanza. Na kuambia hivi, kuna umuhimu sana wa kufanya toba ya familia. Muhimu, tena muhimu kweli kweli. Amen. Tubia uovu wa baba zenu. Tubia uovu wa baba zenu. Na ndio maana ukisoma maandiko unasikia kwamba wana wa Israeli walilia wakautubia uovu wa baba zao. Kulikuwa kuna faida gani kama baba zao walishapita? Kwa nini Mungu atake watu watubu kwa ajili ya uovu wa baba zao? Ni kwa sababu unavyozidi kuingia ndani kwenye toba ndipo unavyozidi kupanua mipaka yako ya ushirika. Sawa sawa. Unavyozidi kupanua wigo wako wa toba ndivyo unavyozidi kupanua wigo wako wa nini? Wa ushirika na Roho Mtakatifu. Unavyozidi kwenda mbali kwenye toba, unazidi kuingia katika ushirika zaidi. Sawa sawa. Sawa sawa. Okay. Uko tayari kwa ajili ya kuomba toba kwa ajili ya watu ambao sio wewe?
Uko tayari? Okay. Chukua daftari lako ama karatasi lako plain ambalo haujaliandikia. Unajua jina la babako na la mamako? Andika. Unajua jina la wajomba zako na mashangazi zako? Waandike unaowakumbuka. Mjomba, shangazi. Andika, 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 andika. Sajabu alikufa akiwa mchawi, alishaloga wengi, wengi wana mateso. Utaomba toba kwa ajili ya uharibifu wa baba zako. Kwani Israeli walivyokuwa akiomba toba kwa ajili ya baba zao, baba zao walikuwa wameshakufa. Toba tunayoiomba hii sio ile toba ya kumwombea yeye kwamba aende sehemu fulani huko mbinguni akakae na Yesu pembeni. Hamna toba hiyo. Ukitaka kukaa na Yesu pembeni inabidi upambane kabla hujafa. Waandike, waandike. Andika wote unaowajua na unaowakumbuka ambao ni ndugu wa karibu. Andika dada zako, kaka zako. Wote unaowakumbuka waandike. Unajua Mungu anasema ya kwamba mtakapofika kukutana na yale mataifa saba yenye nguvu, anasema mkifika haribuni madhabahu zao, yaondoeni maashera yao. Unaweza kukuta kuna maashera kwenye familia yenu ambayo yanaleta hali ya unajisi katika familia. Andika listi ya watu wote wa jirani yako unawajua ambao ni damu moja. Haya, sasa nitakupa nafasi tena ya kwenda kuandika kidogo baada ya jina jingine, andika vile utakavyoweza kushughulikia. Sasa nataka uende ukashughulike, sawa sawa. Uende ukashughulike na hayo majina kwa kumwombea mtu toba mmoja baada ya mwingine kwa kumtaja, sawa sawa. Halafu nataka uone vile ambavyo toba ya hao inakupa wewe nafasi. Tumeelewana? Nataka uende ukawaombee mmoja baada ya mwingine, uone ambavyo hiyo toba ya hao ndugu inakupa wewe nafasi katika ulimwengu wa roho. Sawa sawa. Kwa tutaenda kwa dakika 45 hadi saa 1. Saa 9 kamili tutarudi hapa tena. Ninaomba ushughulike. Unajua tunapokusanyika hapa, usipokuwa hard worker, usipokuwa mtenda hard worker ni mfanyakazi bora, hard worker. Usipofanya kazi kwa uhodari, unaweza ukaona mambo ni ya kawaida sana. Amen. Lakini yule atakayeenda kufanya kwa uaminifu ataona neema. Nataka uende ukashughulike. Omba kwa ajili ya hao ndugu. Omba toba kwa ajili yao. Haleluya. Omba toba kwa ajili yao. Hata kama unajisikia kuchoka, hakuna kuchoka. Omba toba kwa ajili yao. Amen. Mlilie Bwana kwa ajili yao. Mwambie Mungu arehemu uovu wao. Bwana asikumbuke uovu wao, asamehe maovu yao yote, awaponye, awape neema. Unapoendelea kuomba, utaanza kuona vitu vikitokea kwako kama vile unajiombea wewe. Haleluya. Na utakuja kuona kwamba unaondoa vikwazo katikati yao. Mara baada ya kutoka hapa saa 9 utakapokuja, tutaendelea na assignment nyingine tena. Amen. Amen. Mungu abariki sana. Unaweza kusimama.